Karibu katika tetesi za soka leo mapema kabisa. Jina langu ni Jebison Paul. Basi karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Afrika, tukiangazia klabu mbalimbali zilizopo ukanda huu wa Afrika Mashariki katika nchi yetu ya Tanzania hapa. Basi kama kawaida tupo katika dirisha la usajili. Tuanze na taarifa mbalimbali ambapo Joseph Guede rasmi amejiunga na klabu ya Singida Black Stars kama mchezaji huru na sasa ameshakwisha kuingia rasmi katika michezo mbalimbali. Mazoezi jana ameonekana akikipiga katika maeneo mbalimbali, hususan katika michuano hii ya Kagame Cup ambayo inaendelea mapema kabisa. Basi tayari mambo ni mazuri. Naitwa Jebison Paul, tuendelee na klabu ya Simba ambapo imeenda TFF kushtaki kwamba imedhulumiwa beki Lameck Lawi na klabu ya Coastal. Muda wa kusikilizwa shauri hilo utatangazwa rasmi na kamati husika kuzijulisha pande zote mbili pia. Basi rasmi kiungo mshambuliaji raia wa Kenya Duke Abuya ametambulishwa rasmi ndani ya Young Africans baada ya kandarasi yake kutamatika ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Na rasmi aliyekuwa kocha klabu ya Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena ametangaza kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Wydad Casablanca. Tayari mambo yameisha. Klabu ya Tabora United imefanikiwa kuipata saini aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Dodoma Jiji raia wa Kenya Francis Baraza. Francis Baraza muda wote kuanzia sasa atajiunga na kikosi hicho tayari kwa maandalizi ya msimu ujao. Aliyekuwa mlinzi wa kushoto wa klabu ya Yanga raia wa Kongo Joyce Lomalisa Mutambala anakaribia kujiunga na klabu ya Sagrada Esperance. Kilichobakia kwa sasa ni vipimo vya afya tu kabla ya kusaini mkataba na klabu yake hiyo mpya. Basi huenda dili la Aishi Manula kwenda Azam lisifanikiwe, na hii ni baada ya viongozi wa Simba kuwa na mashaka na afya ya mlinda mlango Ayub Blackred baada ya kunenepa sana. E bana, ukijaribu kucheki ni kweli mwamba amenenepa kwa siku chache tu hizi alizoelekea huko. Anahofia juu ya utimamu wake wa mwili pia. Basi baada ya mazungumzo ya muda mrefu, klabu ya Al Akhdoud nchini Saudi Arabia ipo kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa kiungo Al Ahly Aliou Dieng kutoka Mali. Inaaminika kuwa viongozi wa Al Ahly walitaka kusikia kauli ya mkufunzi wao Marcelo Kola kabla ya kukubaliana na Al Akhdoud, na Kola alionyesha kubali nyota huyo kuondoka kwenye kikosi chake kwa muda mrefu. Dieng amekuwa akisakwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Galatasaray ya nchini Uturuki. Beki wa Israel Mwenda ameripotiwa kusaini mkataba na Singida Black Stars ili kumkwepa Shomari Kapombe ambaye alitarajiwa asingeongezewa mkataba Simba ili yeye ndiye abaki. Hatukuwa na sababu ya kusajili eneo hilo kwa tayari kulikuwa na Shomari Kapombe na Mwenda, lakini kuna shida imetokea, ndio maana umefanyika usajili huo wa kijili kuweza kutoa basi, ambao pia tunaamini ataongeza nguvu. Hapo ni maneno kutoka chanzo mbalimbali cha Simba kiliweza kuzungumza hizo. Basi Yanga amekamilisha usajili wa mshambuliaji basi baada ya kuvunja mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad Tripoli Jean Baleke na mkataba wa TP Mazembe hadi 2025. Ila Januari iliyopita klabu ya Al Ittihad ya Libya ilimsajili kwa mkopo na baadaye basi baada ya hapo klabu ya Yanga imemalizana kila kitu. Klabu ya Kaizer Chiefs imethibitisha rasmi benchi lao jipya la ufundi kulitangaza rasmi, ambapo Nasrim Nabi na msaidizi wake Karim Ben Yusufu, msaidizi wa pili ni Fernando da Cruz, pia kocha wa makipa ni Ailes, kocha wa viungo Majidi Safi. Mikataba ya miaka miwili wameweza kupewa wote. SuperSport United iko tayari kukamilisha dili la kuwanunua kipa wa Mamelodi Sundowns Ricardo Goss na beki Anyiko Mobi. Goss Mobi wanatarajiwa kuwa sehemu ya maandalizi ya SuperSport nchini Botswana, huku tangazo rasmi likikaribia. Inasemekana kuwa mchezaji wa Yanga kiungo wa mkabaji Jonas Mkude hatakuwa sehemu tena ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Hii ni baada ya kandarasi yake ya mwaka mmoja kutamatika klabuni hapo. Mazungumzo ya kuongeza mwaka mwingine yalikuwa yameanza vizuri tu, ila kocha mkuu aliamua kusitisha dili hilo baada ya kusubiri maamuzi ya mwisho. Yatakuweje? Tusubirie maamuzi ya mwisho yatakuweje. Basi kiungo Eli Kibelecho raia wa Kenya ni miongoni mwa wachezaji bora kwa sasa nchini Kenya. Msimu uliopita alikuwa bora kiasi cha kuwavutia Gor Mahia, Zesco na nyingine. Kiungo Eli Kibelecho yupo chini ya usimamizi wa Mohamed Kambi na sasa mambo ni mazuri na vilabu mbalimbali vimeanza kumnyemelea. Klabu kwa ujumla FC Lupopo inamtakia kila la heri Chadrack Boka na familia yake katika maisha yake mapya. Tayari wameamua kumwaga na kumwambia kwamba tunakutakia maisha mema huko, wamekubali yaishe. Basi Mr. Kipala Ismail Mgunda atawatumikia Watanganyika kwa msimu wa mwaka 2024-2025 akitokea katika klabu ya Singida Black Stars, rasmi amesajiliwa na klabu hiyo. Sifiso Hilanti alionekana kwenye mazoezi ya SuperSport United. Hilanti ni mchezaji huru baada ya kuondoka katika klabu ya Kaizer Chiefs mwishoni mwa kandarasi yake mwezi uliopita.
Na kuna uwezekano mkubwa wa Hilant kuungana tena na kocha Gavin Hunt akiwa anafanya mazoezi na klabu hiyo. Hunt amewahi kufanya kazi na mchezaji huyo wa kimataifa wa Bafana Bafana katika Bidvest Wits. Hilant alikuwa mchezaji muhimu katika timu yao katika historia ya michuano ya DStv Premiership. Uhamisho wa Kijen Ndoli kwenda SuperSport United umekatishwa licha ya mchezaji huyo kufuzu vipimo vyake vya afya. Ilionekana hatua hiyo ilikuwa karibu. Hakuna makubaliano SuperSport United kwa sasa. Tunaangalia ofa nyingine sasa nje ya nchi, kwani yuko fiti baada ya kupona mguu wake uliovunjika na yuko tayari kurejea kile kinachofanya vyema zaidi. Mwakilishi wa wakala wake aliweza kuthibitisha hapo. Basi Kgaogelo Sekgota ametia saini mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Magesi FC iliyopanda daraja. Alikuwa mchezaji huru baada ya kuachana na Stellies hivi majuzi. Mshambuliaji Waziri Junior muda mfupi uliopita amesaini mkataba wa kutumikia Dodoma Jiji akitokea klabu ya KMC. Taarifa za uhakika kutoka kwa Waziri Junior, muda wote kuanzia sasa atajiunga na kambi ya Dodoma huko, kwa sasa yupo huko Dar es Salaam. Basi hizo ni taarifa za leo mpya kabisa. Naitwa Jebison Paul. Basi hizi ni taarifa za tetesi za usajili barani Afrika.